Mambo poa kabisa.
Naona kapu hili la magoli vipi? Magoli tutegemee magoli mangapi labda ya kuanzia kipindi cha kwanza?
Kikubwa kwanza pointi 3. Kwa hiyo magoli kuanzia mawili kuendelea. Alafu sasa hivi tunataka tulibadilishe ili maana tunaona watu wanakuja na staili zao nyingi sasa. Unajua siku zote Simba inakuwa katika kila kitu ni ya kwanza. Tumeanzisha kapu la magoli, sasa hivi nasikia kuna watu wanajiita kapu la pointi huko. Sasa tunataka tuondoke huko kwenye kapu la magoli, sasa hivi tunataka tuweke kapu la nini mwanangu?
Tunzo.
Kapu la tunzo.
Kapu la tunzo.
Sasa hivi tunataka liwe kapu la tunzo sasa. Maana tunzo ya Sakho ishaingia humu na Chama tayari ishaingia. Kwa hiyo tunzo zitakuwa nyingi. Naona tulibadilishe baada ya kuwa kapu la magoli sasa liwe kapu la tunzo.
Unaona ubunifu labda ilikuwaje mpaka mkawaza tutengeneze ile kapu la magoli na mpaka sasa hivi mnataka kapu la tuzo?
Kapu la magoli uanzilishi wake lilivyoanzia, mwanzoni tulikuwa tunawachangia Yanga. Yanga kuna kipindi walikuwa na hali mbaya. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba kwa umoja wetu tukahamasishana ili tuwachangie wenzetu, na tuliwachangia katika kipindi kile ambacho walikuwa na hali mbaya. Baadaye tukaona bora tulibadilisha kwa sababu nao kidogo kiuchumi kikawa kimepanda, tukawa tubadilishe tuliite kapu la magoli.
Na twende moja kwa moja tukautazame mchezo kati ya Simba dhidi ya Horoya siku ya Jumamosi.
Horoya.
Mchezo huo tukategemeni, labda kwa upande wa mashabiki mmejipangaje?
Mashabiki kama kawaida yetu sisi mashabiki wa Simba siku zote hatunaga mbambamba. Kwanza hatuna jambo dogo. Kwa hiyo kila shughuli kwetu sisi inakuwa ya fainali. Tunaomba dua kwa umoja wetu mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi ili tukawapigie kelele za kutosha wale Horoya. Na imani pointi 3 tutachukua na kuondoka robo fainali.
Mara pa mnyama ameliwa.
Na hiyo ni matokeo, lakini hatuhitaji iwe hivyo. Hayo ni matokeo ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kuna kufunga, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Lakini sisi hatuko katika matokeo hayo mawili. Sisi matokeo yetu ni moja tu, ni ushindi kwenda mbele.
Ikitokezea kwamba timu imepoteza, kuna watu wanavua jezi, ili kapu unalifanyaje ukipoteza?
Hili kapu la Simba na ni kapu la magoli, tutakufa nayo, Simba ni yetu. Kwa hiyo matokeo yote yanotokea kwa Simba huwaga sisi tunayabeba na tunayapokea kwa moyo mmoja. Aidha tufungwe, aidha tushinde au tusuluhu. Hatuwezi tukaiacha timu yetu na kapu letu, tunaendelea na ushindi wetu, ushangiliaji wetu kama kawaida.
Shukrani, narejea na kurejea baadaye.
Na asante.
Kuna kapu la tuzo na tumeona Chama amepata tuzo ya mchezaji bora wa wiki katika michuano hiyo ya CAF.
Kwa Chama huwezi kushangaa tunzo. Ni mtu ambaye anabeba tunzo, na asipoangalia tunzo zote za ligi kuu ya NBC ataweza akachukua yeye zote, asibakishe hata moja. Hata golikipa Manula na yenyewe anaweza kaibeba.
Kwamba hakuna Tanzania mchezaji kama Chama.
We, kuna mwingine wewe umemwona? Niambie wewe umemwona nani?
Kuna Musonda kule kwa upande wa wapinzani, naye anakiwasha siku hizi.
Ile spidi za farasi.
Mlikuwa mnasema ana mikimbio mizuri,
Mikimbio ndo ile ile tu, mikimbio mizuri. Ukifika pale huku inabidi sasa tuhamishe ile goli tusogeze huko. Kila tunaposogeza huko anabadilisha anaenda huko. Sasa tufanyeje? Tumeamua kumwacha, maamuzi ni ya kwake yeye mwenyewe.
lakini Yanga wachezaji wote wanafunga. Mudathiri haya tumeona amefanya kufunga, lakini kwa upande wa wapinzani hapo, kwa upande wenu Simba tukimwangalia labda akitoka Baleke, labda tukimkosa Chama, Sakho akikosa performance nzuri, mnakuwa hampati matokeo.
Matokeo watu tunapata. Hilo swala kutokupata matokeo wanapinga. Matokeo watu tunapata. Tukiona Baleke ndio ni Boko, Kiombo, Kiombo tumemuingiza ile stieka, hatujambeza.
John Bocco mmekuwa mkimbeza sana katika michuano hii ya kimataifa.
Yule ni stieka wetu.
Mnasema mzee.
Swala la uzee linakujaje? Anaweza kawa ni mzee lakini akawa ni fundisho kwa vijana wake kwamba mimi naingia kweli ni mzee lakini natakiwa mcheze hivi na mfanye hivi na mfanye hivi, mnapata ushindi. Ndio maana akiingia unamuona kabisa, unakaa hapo unakaa hapo unaletewa mpira. Akiingia tu pressure beki pinzani, inakuwa ni pressure. Ndio mtu anatakiwa kuwa hivyo.
Wanasema mashabiki sio ambao wanacheza. Unaweza ukajaza uwanja lakini ukala tatu. Labda kwa upande wako kama wewe shabiki, kauli hii inakuwa inakupitikiaje kichwani?
Kauli haiwezi kunipotosha. Shabiki anacheza lakini hachezi uwanjani. Shabiki anaanza kucheza nje. Yaani wale wachezaji wanapocheza bandani, wakiinua vichwa hivi kuangalia juu jukwani, wanavyoona mashabiki, ule ndio uchezaji. Mchezaji namba 12 ndio mimi sasa. Ile ndio kazi yangu, kushangilia na kupiga kelele na kuhamasisha wachezaji wapate hamasa ya nguvu, yani hapa nguvu na hapa nguvu ili waongeze speed sana uwanjani, kuangalia kile wanafanya nini ili wazidi kuwapa furaha mashabiki zao.
Na kampeni ambazo Simba wameamua kuzizindua hizi za hamasa za hapa na pale, wamekuja wamefika hadi huku mnadani, labda kwa kampeni hizi wewe umezipokeaje kama shabiki?
Bwana, mkubali kwanza Ahmed Ally.
Amekuja na slogan ya kwake peke yake, mwamba huyo hapo. Mwamba huyo hapo. Amekuja na chuma peke yake, hakopi wala hapesti. Hakopi wala hapesti. Yaani bwana amekuja na slogan ya kwake peke yake. Amekuja na mbunifu wake peke yake. Anabuni yule bwana, ana akili, anajua kubuni vitu. Wengine watafata photocopy tu, lakini original zote anazo Ahmed Ally. Cha kwanza ametujengea sana mashabiki. Tumekuwa ni watu wa kujiamini. Kila kona, kila idara, tumekuwa ni watu wa kujiamini sana. Na shukrani ziende kwake sana Ahmed Ally, ametujenga mashabiki sana kwa upana, kwa ukubwa wake. Amebuni vitu vingi sana. Tuko pamoja naye na tutaendelea kuwepo naye.
HD Hassan Dilunga amerejea ndani ya kikosi, ameonekana akianza tayari mazoezi. Labda unamzungumziaje tayari kurudi kwake? Kuna mategemeo makubwa kwa upande wa Simba.
Ametoka injury na sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu amrudishe katika kiwango chake. Hakuna mtu asiyemjua Dilunga, hakuna mtu asiyejua uwezo wake. Ni mchezaji mzuri, ni matatizo tu aliyokumbana nayo, na matatizo kwa binadamu ni kawaida, yamemkuta, basi amesharudi kwenye timu yake, acha apige mazoezi, anarudi tena kwenye fomu.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania umekiona?
Kusema kweli nimekiona.
Hamna Mohamed Hussein, hamna Kapombe.
Watajuta, watajuta. Hatusemi vibaya, ila aliyepanga anajua, ana plani zake, hatuwezi kumpinga.
Kocha mpya.
Aliyepanga kocha mwenyewe ndo anajua hapa namweka mtu fulani, namweka mtu fulani, sawa. Hatumpingi kocha. Kikubwa tunachoshukuru timu tu ifanye vizuri. Wote ni wachezaji wa Tanzania. Hatujaisha wamemwacha nani wala wamemsahau nani, hapana. Wote tuko pamoja nao, wote ni wachezaji wetu. Timu ya taifa inayoitwa haitwi mgeni kutoka labda Burundi, Zambia, Rwanda, hapana. Wote wamezaliwa kwenye ardhi hii ya Tanzania. Wote ni wachezaji wetu na wote tutawapa nguvu na tutawashangilia. Hatuna kumbagua huyu, sijui acheze vizuri, hatuna beki, hapana. Wote wanaocheza mpira, ukiitwa timu ya taifa unajua. Ukiitwa timu ya taifa tu, yani ukiitwa tu timu ya taifa wewe unajua.
Kwa hiyo Mohamed Hussein hajui.
Anajua.
Mbona hajaitwa?
Huwezi kujua, labda majukumu mengi. Ana majukumu ya kitaifa mengine. Labda kocha haja kwamba anaweza kucheza na nani? Nafasi hii kwanza awe pumzika, acha akave mtu mwingine. Wachezaji wapo wengi, nao acha wapewe nafasi waonyeshe uwezo wao. Wakishindwa ndo wanakuja watu wazima.
Na Jumapili mtani anashuka dimbani, utakwenda kwa sababu ni mwakilishi pekee kwa upande wa kombe la shirikisho hapa Tanzania.
Kwenda lazima niende, na sijawahi kukosa mechi za kimataifa za Yanga. Huwa naenda kuangalia nini kinafanyika.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwenda kumwangalia jinsi anavyopoteza ama kwa ajili ya Utanzania na wale ni wawakilishi wetu?
Wale tuna sio kwamba jinsi anavyopoteza. Mimi naenda kuangalia tu game. Sina kazi ya kufanya, naenda kupoteza muda tu.
Yaani Yanga amefungwa, unajisikiaje? Amefungwa kimataifa.
Akifungwa nalala, kama nimelala saa 4 ujue naamka kesho saa 4 tena.
Kwa furaha, kwa majonzi?
Hiyo ni furaha tena. Hiyo furaha. Yaani usingizi una furaha ndani ya usingizi unapitiliza hadi kuamka. Hiyo ni furaha, kufungwa kwake mimi ni furaha.
Sawa ndugu yangu. Yanga akipoteza unakuwa unajisikiaje?
Unajua kwanza kitu kimoja kabla sijajibu hili swali lako. Unajua tunatamani kuwa wamoja, lakini umoja wetu kuna baadhi unawashinda. Kwa hiyo itabaki pale pale kwamba Yanga akifungwa mimi nitakuwa nafurahia, japo kiupande mwingine unaangalia kuna kwenye michuano ya kimataifa kwamba tunawakilisha nchi. Ukiangalia kama Yanga akienda robo finali na sisi tukienda robo finali, kuna kitu kitakuwa kinaongezeka thamani ya mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo lakini ukija katika ushabiki maandazi huku unasema wacha afungwe. Hata wao pia, hata ili swali ukienda kumuuliza Ally Kamwe atasema mimi nataka wafungwe nini Simba. Hawezi kusema kwamba wakifunga mimi nitafurahia, hamna. Wanasubiria sisi tupoteze ili wafanyaje kutucheka. Kwa hiyo hii sidhani kama itaisha leo au kesho.
Sakata la Feisal, wana Simba mnaonekana mmelifurahia.
Kwa sababu sio mchezaji wetu, kwa hiyo tutafurahia na nini? Wanajua wenyewe, wanajua wenyewe watamalizana nao wenyewe mchezaji wao.
Ya kwao.
Sisi mashabiki wa Simba tunaangalia timu yetu.
Ya kwao, ya kwao. Ya Mbosso mwache Mbosso.
Sahihi kabisa.
Ya Ngoso mwache Mbosso. Ya kwetu wenyewe tunaweza wenyewe. Sasa na jirani tena nishirikishe. Hilo sio la kwao wao wenyewe.
Lakini kuna picha ama video zinamuonesha yupo Maka ana hija, anafanya ibada ya hija, lakini tunamuona ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Bwana, hata Maka wanaenda watu wengi sana. Mzee Yusufu mwenyewe si alienda Maka?
Yaani ni kwamba sio tatizo la kwenda Maka, ni kwamba haonekani akifanya mazoezi na timu hapa na pale, alafu bado tunamuona ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania
Mazoezi anafanya.
huko Maka.
Maka alienda tu kuiji, lakini mazoezi anafanya Zanzibar pale. Ukienda Zanzibar yupo hapo Jimkana, ukienda unamkuta anafanya mazoezi. Mazoezi anapiga yule mchezaji, hawezi kukaa bila mazoezi. Yule mchezaji hata akienda Coco Beach Ni moja ya kupiga matizi kwake kule, anaenda kufanya mazoezi. Sio kama mazoezi yafanye. Hawezi kukaa kubweteka.
Yanaweza akaonyesha kiwango kizuri, taifa linatakiwa likawakilishwe vizuri, tunacheza na Uganda.
Utamuona siku hiyo, na tena nataka aanze kabisa, ndio utajua anafanya mazoezi au afanye mazoezi. Yule mchezaji mdogo ambaye anajua kabisa analinda kiwango chake, hawezi kubweteka, lazima ajitume. Iwe nje, ndani ya uwanja, nje ya uwanja, lazima ajitume kujiweka fiti muda wote. Kwamba muda wote ninapotokea hii.
Uamuzi wake amebugi.
Siwezi jua ushauri wake mwenyewe na siwezi kujua maamuzi yake mwenyewe. Hilo la kwake yeye mwenyewe ni siri yake mwenyewe ndani ya moyo, na hizo ni hesabu zake yeye mwenyewe. Sisi tunachoshukuru kuitwa timu ya taifa na mazoezi anafanya.
Mtani anaweza akamlisha ugali kwa askari.
Huwezi jua, hiyo ni kejeli. Kwanza wanamkufuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani wanamkufuru sana Mwenyezi Mungu. Haipaswi kumkejeli mtu kama vile. Mwenyezi Mungu awasamehe tu, kwani hawajui walitendalo.
Asante sana. Shukrani.
Tuko pamoja.